Hamdan kathira wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kustahiki kila sifa njema na ametakasika kunako kila aina ya upungufu, na kumtakia ziada ya rehma, rehma ya ulimwengu, nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ziwaendee na kuwaenea pia watu wa familia yake na masahaba wote. Amma baad, kadhia ya Palestina na mtazamo, mwitikio wa mataifa mbalimbali juu ya kadhia hiyo, tunaanza kwanza kwa ulimwengu wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, bismillahir rahmanir rahim, hakika huu umma, inna hadhihi umma ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu ni umma mmoja. Kwa maana ya kwamba kimsingi kwa Waislamu hawatenganishwi na mipaka ya kijiografia, na Allah subhanahu wa ta'ala ana kawaida na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akieleza jambo basi anaeleza kiwango cha juu kabisa cha kueleza umuhimu ama ubaya wa jambo husika. Ndio mmoja katika walimu anasema alikuwa akifundisha darsa ya ndoa, akawa anatafuta maana ya mapenzi. Amesoma vitabu vyote miaka mingi sana, na ni msomaji. Akikwambia huyo mwalimu hajaona tafsiri ya maana ya mapenzi kama tafsiri iliyotolewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambapo alisema kwake kupenda ni kumpendelea yule unayempenda apate lile unalolipenda wewe, na kuhakikisha unamwepusha asipatwe na jambo lile ambalo wewe hutaki likupate. Asema hii tafsiri, sijaona tafsiri ya maana ya mapenzi inayofikia tafsiri hii. Sasa kadhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika ile kutafsiri Waislamu ni umma mmoja, katoa tafsiri ambapo huwezi wewe ukapata maneno mengine yatakayozidi kueleza hii hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa waumini katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao ni kama kiwiliwili kimoja, kikipata maumivu kiungo kimoja, mwili wote utalalamika, utaumia kwa maumivu, jicho halitalala kwa sababu tu kidole kina kidonda, mtu alijikwaa. Hii ndio kusema kwamba kwa kadhia ya Palestina, kiwango kile kile ambacho wao wapo hadhiri pale, anauawa mtoto wako, mzazi wako mbele yako, unaona bomu linampasua pasua, yale maumivu anayoyasikia yule ambaye yuko Al-Aqsa sasa hivi, ndio hayo hayo maumivu ambayo wewe Muislamu uliopo hapa Kichangani, Muislamu uliopo huko Kakoko, Muislamu uliopo Iringa, maumivu hayo hayo ndiyo uyapate. Sasa ndugu zangu katika imani, mataifa ya Kiislamu na Waislamu ulimwenguni wamekuwa wakijitahidi na wakiitika juu ya kadhia hii, wanasali. Na kwa hapa Tanzania tumepewa maelekezo tufanye kunuti Tena katika swala zote tano kwa kila msikiti. Na mimi nakuhusieni Waislamu, tuitikie huu wito na uwe benchmark, kama vile ambavyo tutaitika kwa kunuti kwa kadhia ya Palestina, pia tuwe tunaleta kunuti Tanzania nzima, kwa kila msikiti, kwa kila madhhabu, kwa sababu suala la Muislamu akipata madhara kumuitika, Allah ameshakemea kuleta umadhehebu, na ili mashehe wote wanalifahamu. Basi tu baadhi ya mashehe ughafilika, ikawa jamani, waombeni dua wale answari wale wenye suruali fupi pale, nimeona wamezungukwa na defender. Hivi ninavyoongea sijui kama bado kuna mtu kabaki pale au zimebaki maiti tu. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliagizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ahame, atoke Maka aende Madina, lakini ikatokea kuna baadhi ya watu hawakuhama na sababu hazikuwa za maana. Allah akasema katika Qur'ani, na wale ambao hawakuhama hao sio wenzenu. Chukua hii nukta wewe uandike, na wale wanaosoma maulidi sio wenzenu, au uandike na wale wavaa suruali fupi sio wenzenu. Andika kama ambavyo huwa mnaandika na kuzungumza. Andika wale wa taasisi ile ya kina fulani sio wenzenu, andika. Kisha Allah akaendelea katika aya hiyo ya kusema wale hawajatekeleza amri ya Allah sio wenzenu. Kisha akasema lakini watakapodhulumiwa wakakuombeni msaada, fa alaikum, ni wajibu kwenu, sio mkijisikia, ni wajibu kwenu kuwanusuru. Na Allah subhanahu wa ta'ala karimu, mjuzi wa kila jambo, hakutumia neno na wakipata jambo wale wenzenu. Kwanza amesema kwa vile hawakuhajiri sio wenzenu, lakini wakidhulumiwa kwa sababu ni Waislamu, wajibu wenu kuwanusuru. Wala Allah akasema kwamba hivi jitahidini sana kuombea dua. Amesema muwanusuru kwa maana ya kwamba kama hamwezi kutoka hapa mkaenda Palestina, ndio basi kunuti, mtoe damu, mchange pesa. Lakini kama kuna uwezekano wa namna yoyote wa kwenda ukashiriki, ndilo agizo la Allah. Kwa hiyo fa alaikum, ni wajibu wenu. Na wataalamu wa fasiri ya Qur'ani wanafahamu likija neno alaikum maana yake ni wajibu, na wajibu maana yake kutekeleza unapata thawabu, kuacha unapata dhambi. Sasa ndugu zangu katika imani, tutoe damu, tuchange pesa, tulete kunuti, na hii iwe benchmark kwa hayo mengine yapo yanayotuzunguka na yenyewe tuyaletee kunuti. Ikiwapo hivi sasa kwa nchi yetu kuna wimbi kubwa sana la mashehe karibu kila mkoa wako ndani na kesi hazieleweki. Basi kiongozi wetu pia inshallah atatuongoza, mufti wetu kama alivyotoa agizo hili la kuleta kunuti kwa ndugu zetu wa Palestina, na kwa haya yetu pia yanayotukumba inshallah tutapata maelekezo ya kuleta kunuti ya pamoja. Ndugu zangu katika imani, katika hili swala la Palestina pia kuna mwitikio wa kitaifa, kwa maana ya kwamba ni swala la ubinadamu. Umoja wa Mataifa ukiongozwa na Uingereza uliwataka Wayahudi walikuwa wametapanyika duniani, hawakuwepo pale katika ardhi ya Palestina, hawakuwepo. Na kuna sehemu walikuwa wakinyanyaswa sana kama vile Ujerumani. Uingereza ikawaambia kwamba katika kuwasaidia saidia kuwanusuru, itawatafutia mahala duniani pa kuwapeleka. Kimantiki tulitaraji Uingereza ingezungumza na watu wenzake wa Ulaya, maana walipokuwa wanateswa walikuwa wanateswa Ulaya, wakawatafutia ardhi pale, lakini badala yake wakawapeleka kwenye ardhi ya Palestina. Sasa baada ya kuwapeleka pale, wakaleta vurugu ambazo wameleta. Umoja wa Mataifa huo huo umekuwa una wajibu tena wa moja, kuzuia vita ile; pili, kuwatia adabu hao Wazayuni; na tatu, kuwapatia haki yao ya taifa lao wa Palestina. Lakini cha kusikitisha, Umoja wa Mataifa kwa kiasi kikubwa sana unaendeshwa, unadhibitiwa na Marekani. Katika kura ya veto, yani Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, yapo mataifa ambayo wote mkipitisha uamuzi, lakini yeye peke yake tu akasema hakubaliani na huo uamuzi, akapiga hiyo kura, basi huo uamuzi hautekelezwi. Wanasema ukienda kutembea nje ya nchi, Ulaya, mpaka hiyo hiyo Uarabuni pia, China na kadhalika, unahitaji kuwa na kifua kipana. Wanasema unatakiwa kuwa na kifua cha friji linalogandisha. Ukiwa na kifua chepesi chepesi wala huwezi kuishi. Unaingia kwenye usafiri wa umma, unaenda kukaa kwenye siti, yupo pale mtu mweupe anainuka, ukae peke yako, hawezi kukaa na wewe. Ukimpata rafiki yako sasa unamuuliza kwa nini pale nienda kukaa afu yule akainuka? Asema wanaamini kwamba Waafrika wengi wana magonjwa magonjwa, vichaa vichaa, afu maskini maskini anaweza kukuibia. Kwa hiyo hawako tayari kukaa. Kwa hiyo takriban katika mambo mengi tuna taswira mbaya, lakini kuna baadhi ya mambo alhamdulillah tumejenga heshima. Na moja katika mambo hayo, nchi ya Tanzania ilijenga heshima ulimwenguni kwamba ipo pamoja na yeyote anayedhulumiwa kwa gharama yoyote. Na ndio katika msemo wake maarufu Mwalimu Nyerere anasema freedom is everywhere and should be everywhere. If it is not there, then it is nowhere. Uhuru kwetu sisi wa Tanzania lazima upatikane pote ulimwenguni. Kukiwa kuna sehemu yoyote tu haina uhuru, basi na sisi hatuna uhuru. Na anasema hayo akirejelea Palestina, na akawa anasema hayo akirejelea kuunga Tanzania, kuunga mapambano ya uhuru Afrika Kusini.